Kuanza kwa wiki ya maji. Kama baadhi yenu mnavyofahamu, mwezi Disemba mwaka 1992 Umoja wa Mataifa ulitenga tarehe 22 Machi ya kila mwaka kuwa siku ya kuadhimisha siku ya maji duniani, Water Observance Day. Na tangu mwaka 93 maadhimisho hayo yalianza. Kwa hiyo tangu mwaka 93 dunia na kila nchi huadhimisha tarehe 22 Machi kuwa siku ya maji. Na sisi nchi yetu imekuwa ikiadhimisha siku ya maji. Lakini sisi tumeenda hatua moja mbele kwamba tangu mwaka 1988 sisi huwa tunaadhimisha kitu kinaitwa wiki ya maji. Na katika wiki ya maji, serikali pamoja na wadau mbalimbali hutumia wiki hii kuhamasisha wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za sekta ya maji, hususani ulinzi na utunzaji wa vyanzo vya maji ili kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama katika sekta ya maji. Mwaka huu pia nchi yetu itaadhimisha wiki ya maji, na wiki hii itaanza tarehe 16 Machi na itakwenda mpaka tarehe 22. Kwa hiyo katika wiki hii nchi yetu itaungana na mataifa mengine duniani kufanya tathmini na kuangalia mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta ya maji katika maeneo makubwa mawili. Kwanza, changamoto na mafanikio katika swala zima la uwepo na uendelevu wa rasilimali za maji, na pili, usambazaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wote na kwa matumizi ya kunywa na matumizi mengine ya kibinadamu. Sasa sisi katika wiki hii ya maji kutakuwa na matukio makubwa manne. Tukio la kwanza ni kwamba viongozi mbalimbali watashiriki katika uzinduzi wa miradi ya maji mbalimbali, miradi ambayo imekamilika na mahala pengine wataweka mawe ya msingi kwa miradi ambayo inaanza. Na miradi hii itakuwa ni miradi ya usambazaji maji na usafi mazingira, lakini pia miradi inayohusu utunzaji wa rasilimali za maji. Kwa hiyo itakuwa ni tukio la kwanza kubwa na viongozi mbalimbali watashiriki, akiwemo Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa. Tukio la pili ni mkutano wa kisayansi. Tangu mwaka jana wanasayansi hapa nchini kutoka taasisi mbalimbali za serikali na zile ambazo sio za serikali pamoja na vyuo vikuu na wenzao kutoka nchi zingine waliamua kwamba kila mwaka tufanye mkutano wa kisayansi ambapo wataalamu na wadau mbalimbali pamoja na serikali wanatathmini kwa kina sekta ya maji na kubadilishana utafiti, maarifa na uzoefu katika sekta hii ya maji, hususan kuhusu changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta ya maji na namna ya kuzitatua. Kwa mwaka huu pia kutakuwa na mkutano huu ambao utakuwa ni mkutano wa pili na utafanyika tarehe 17 mpaka tarehe 18 Machi mwaka 2020, na mkutano huu utafanyika katika ukumbi wa hoteli, ukumbi wa mikutano wa hoteli ya APC ambayo hoteli ipo Mbweni, jijini Dar es Salaam. Na tumemuomba na bahati nzuri amekubali, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndiye atakayefungua mkutano huu na ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Tumepata heshima kubwa mwaka huu kwamba tumeweza kumpata Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndiye ambaye atatuongoza katika kufungua mkutano huu muhimu sana. Mpaka jana washiriki zaidi ya 400 walithibitisha kushiriki, lakini kutokana na tatizo hili la ugonjwa wa corona washiriki wengi wa nje hawataweza kufika. Kwa wahudhuriaji wengi katika mkutano huu watakao ni wahudhuriaji kutoka humu humu ndani, kutokana na ukweli kwamba dunia sasa hivi usafiri kwa kweli umeparaganyika, na sisi nchi yetu pia inachukua hatua mbalimbali katika kudhibiti maambukizi au kuingia kwa ugonjwa huu hatari wa corona. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa kwa kweli wahudhuriaji mkutano huu watakuwa ni watafiti wetu na wanasayansi kutoka ndani ya nchi yetu. Sasa mwaka huu kauli mbiu ya siku ya maji ni maji na mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha kwamba uhakika wa wa maji salama kwa wote, na hii ndio itakayoongoza majadiliano katika mkutano huu. Tunafahamu kwamba kwa sasa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maji na mabadiliko ya tabia nchi. Athari hasi za mabadiliko ya tabia nchi moja kwa moja zinaathiri uwepo wa maji, ama wingi wa maji ama ubora wa maji. Kama ambavyo tunafahamu, kwa mfano mwaka huu nchi yetu imepata mvua nyingi na vyanzo vyetu vya maji vingi vimefurika, yakiwepo maziwa na mabwawa mbalimbali. Lakini tuna changamoto kubwa katika swala la ubora. Kwa mfano ukienda kule ziwa Victoria kuna changamoto ya magugu ambayo yameshamiri sana katika ziwa letu, na wataalamu wetu wanafanya utafiti katika mkutano huu, watakuja kutoa uzoefu na maarifa yao namna ya kudhibiti changamoto kama hizo za magugu katika ziwa Victoria. Tukio la tatu, kama mnavyofahamu, hapa Tanzania sekta ya maji hasa usambazaji maji ipo mijini na vijijini. Kwa upande wa mijini, sekta ya maji inasimamiwa na kuendeshwa na mamlaka za maji ambazo zipo kila mkoa na kila wilaya na kwa kweli kila mji mdogo. Sasa tukio la tatu ni kwamba kutakuwa na mkutano wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira nchini, na mkutano huu utafanyika kwa siku mbili ambao utafuatia mkutano huu wa kisayansi. Mkutano utaanza tarehe 19 mpaka tarehe 20 Machi, na lengo la mkutano huu kwa kweli ni kujadili mafanikio na changamoto za mamlaka ya maji na usafi wa mazingira katika kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Sasa katika mkutano huu, pamoja na mambo mengine, itawasilishwa taarifa ya utendaji wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira katika kutoa huduma kwa wananchi. Hii ni tathmini ya kina ambayo huwa inafanywa kila mwaka na Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Nishati, EWURA. Kwa hiyo EWURA katika mkutano huu watawasilisha taarifa yao kuhusu utendaji wa mamlaka, mamlaka gani imefanya vipi, mafanikio yakoje, na mamlaka hizi kawaida huwa zinapimwa kwa vigezo mbalimbali, na mamlaka bora zinatajwa na zile ambazo zipo hoi zinatajwa. Sasa tumepata bahati pia katika tukio hili kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ndiye atakayezindua rasmi ripoti hii na ndiye atakayetoa tuzo kwa mamlaka ambazo zimefanya vizuri, na ndiye atakayetoa neno na hosia na maelekezo kuhusu hatua zinazofuata kuhusu namna mamlaka zetu hizi zinavyoweza kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira mijini. Kwa tukio hili ni tukio kubwa na linasimamiwa moja kwa moja na wenzetu wa EWURA, na tumepata heshima kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye atakayezindua ripoti hii. Tukio la nne ni tutakuwa na mkutano wa pamoja. Kama unavyofahamu, sekta ya maji ni moja ya sekta hapa Tanzania ambazo zina wadau wengi. Serikali ni mdau mkuu, lakini pia tuna wadau wengi wakiwemo washirika wa maendeleo, na tunao washirika wa maendeleo mpaka sasa zaidi ya 15 ambao wanachangia fedha, utafiti na rasilimali zingine katika sekta ya maji. Kwa tarehe 21 tutakaa serikali na washirika wa maendeleo kwa ajili ya kujadili na kutafakari kwa kina kuhusu maendeleo ya sekta ya maji, lakini muhimu zaidi tutaangalia namna ya kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza sekta ya maji. Lakini pia tunajadili mipango mbalimbali. Tunatekeleza, kuna kitu kinaitwa program ya maendeleo ya sekta ya maji Tanzania. Kwa mkutano huu hutumika kwa ajili ya serikali na wadau kukaa na kutathmini mafanikio, changamoto na mwelekeo wa mbele, tunaendaje katika kuendelea kuboresha sekta ya maji. Kwa wiki ijayo ni wiki kubwa kwa sekta ya maji nchini, na tukaona kwamba ni muhimu tuwaelezeni haya ili muweze kutusaidia kuwafikishia taarifa wananchi. Na nichukue nafasi sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwa kweli kuwakaribisha sana wananchi wote kushiriki kikamilifu katika kuadhimisha wiki ya maji, na tunaomba washiriki kwa njia mbalimbali, lakini kubwa kuliko zote ni wao kushiriki katika swala zima la utunzaji wa rasilimali za maji, na hapa wanashiriki moja kwa moja, kwa mfano kupanda miti, lakini pia kuendelea kuzingatia sheria ambazo zinaongoza utunzaji wa rasilimali za maji na mazingira, kwa mfano kutokujenga karibu na vyanzo vya maji na kuepuka kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii kama vile kulima katikati ya vyanzo vya maji.
Lakini pia kuendelea kushiriki katika kusaidia kuboresha huduma ya maji mijini na vijijini, na msaada wao mkubwa katika hili ni pamoja na kuwaomba kuendelea kulipa bili kwa taasisi zetu mbalimbali ambazo zinatoa huduma ya maji. Kwa kweli hayo ndio ambayo nitaka niwaeleze kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, mambo ambayo yatapamba wiki ijayo katika sekta ya maji. Ni tukio kubwa na ni wiki kubwa, na tunadhani kwamba tutashirikiana na nyie waandishi wa habari katika kufikisha taarifa hizi, na tunawaalika nyie wote kushiriki kamilifu katika wiki hiyo ili tuendelee kuwapasha habari wananchi juu ya maendeleo mbalimbali katika sekta ya maji. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.